Hatimaye Tanzania yakabidhi misaada ya kibinadamu katika nchi ya Malawi. Balozi wa Tanzania nchini Malawi Humphrey Polepole ameshiriki katika zoezi la kukabidhi misaada ya kibinadamu kutoka Tanzania kwa serikali ya Malawi ili kusaidia wahanga wa kimbunga Freddy. Balozi amekabidhi misaada hiyo ya kibinadamu inayojumuisha mablanketi, mahema, unga wa mahindi kwa waziri wa mambo ya nje wa Malawi Nancy Tembo katika mji wa Blantyre nchini Malawi mapema hii leo. Msaada huu wa kibinadamu utasaidia katika jitihada za kurejesha matumaini na ustawi kwa ndugu zetu wananchi wa Malawi, na nia ni kuendeleza umoja wa kujengwa na waasi wa nchi hizi mbili, Balozi Humphrey Polepole alisema. Aidha, nchi ya Tanzania imetoa dawa za binadamu ambazo zinaweza kusaidia kwenye maeneo ambayo vituo vya afya viliathirika, ikiwa ni jitihada za kuisaidia Malawi katika kurejesha huduma za afya. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Malawi Nancy Tembo ameshukuru nchi ya Tanzania kwa msaada huo na wa kibinadamu iliyowapatia, ambapo amesema umefika katika wakati mwafaka. Ni taarifa kutoka nchini Malawi. Hatimaye balozi wa Tanzania nchini Malawi Humphrey Polepole ameshiriki katika zoezi la kukabidhi misaada ya kibinadamu kutoka Tanzania kwa serikali ya Malawi ili kuisaidia katika wahanga waliopata kimbunga Freddy. Na waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amezindua mradi wa maji wa Nyungati Nyamswa wilayani Bariadi mkoani Simiyu pamoja na kukabidhi mitambo ya kuchimbia visima virefu vijijini iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 utatoa huduma kwa wananchi 10,600 kwa vijiji vya Nyalanti, Nyanswa, Nyansoeli na tayari umeanza kutoa huduma ukiwa na uwezo wa kuzalisha maji lita 18,500 kwa masaa, lita 28,400 kwa siku. Akitoa taarifa mradi huo, meneja wa RUWASA mkoa wa Simiyu Mhandisi Mariam Masaja amesema mahitaji ya maji katika vijiji hivyo vitatu ni lita 271,000. Hivyo uzalishaji wa maji katika mradi huo utajitosheleza. Akizungumza mradi huo, waziri mkuu amesema mradi huo ni mwendelezo wa kampeni ya serikali ya awamu ya sita kutatua changamoto ya maji pamoja na kumtua mama ndoo kichwani. Ni taarifa kutoka huko Bariadi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua mradi wa maji Nyulati Nyamswa wilayani Bariadi mkoani Simiyu pamoja na kukabidhi mitambo ya kuchimba visima virefu vijijini iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita. Na mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Daktari Harrison Mwakyembe ameitaka jamii kuweka mkazo wa kukataa vitendo vya ushoga kufanyika nchini Tanzania kwa sababu kila nchi ina maamuzi yake juu ya mambo mbalimbali, hivyo kama tukiviruhusu vitendo vya ushoga tutakuwa tumejitakia sisi wenyewe. Daktari Harrison Mwakyembe ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika kongamano la kuombea taifa kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo kutokomeza vitendo vya ushoga. Harrison Mwakyembe amesema wimbi la ushoga lilianza mwaka 2016, lakini serikali ilisimama kidete na kumfukuza mwakilishi wa shirika moja kubwa la nje kwa madai ya kuhamasisha vitendo vya ushoga. Hivyo jamii isifanye mzaha katika kukemea vitendo hivyo, maana jambo lake hilo lina athari kubwa katika jamii. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Daktari Harrison Mwakyembe ameitaka jamii kuweka mkazo wa kukataa vitendo vya ushoga kufanyika nchini Tanzania kwa sababu kila nchi na maamuzi yake juu ya mambo mbalimbali. Hivyo tukiruhusu vitendo vya ushoga tutakuwa tumejitakia sisi wenyewe.